Mashirika ya serikali, yasiyokuwa ya kiserikali na yale yanayolenga vijana yalikusanyika katika uwanja wa Tononoka, kaunti ya Mombasa, mnamo tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu 2024 kwa ajili ya uzinduzi wa mikakati wa vijana kuhusu afya inayojulikana kama Adolescent and Young People Strategy of 2024 to 2029.
Kwa majina naitwa Serina Kithinji, nafanya kazi na idara ya afya Mombasa County. Nasimamia kitengo ambacho kimejumuishwa pamoja kwa ajili ya kuhudumia vijana na wananchi wa Mombasa. Kitengo chenyewe kinasimamia dhuluma za kijinsia, afya ya vijana na afya ya kiakili. Kwa kimombo GBV Adolescent Health and Mental Health Program. Ni kitengo ambacho kimejumuishwa pamoja kwa ajili ya kuwa vijana ndio wanaathirika sana na shida za kiakili kwa sababu ya changamoto ambazo zinawakumba, mojawapo ikiwa mimba za mapema, kuozeshwa mapema, pia dhuluma za kijinsia na pia kuwa na ujauzito na mtoto ukiwa ungali mtoto ina changamoto sana kwa upande wa kiakili. Kwa hivyo ndio sababu Mombasa County.
Mkakati huo unafahamika kama AYP, ambayo ni katiba inayolenga vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 24, sababu ikiwa umri huu ndio ambao vijana hupitia mabadiliko makubwa ya kimwili, kiakili na kisaikolojia. Na vile vile ndio wakati mwafaka wa kukuza afya na kuzuia magonjwa. Mhudumu wa afya Kennedy Mucheni katika idara ya haki za jinsia Changamwe anasisitiza jinsi mkakati huu una manufaa kwa vijana.
Kwa majina naitwa Kennedy Micheni, mimi ni mhudumu wa afya, nimesimamia kitengo cha dhuluma za kijinsia, mambo ya wanarika na mambo ya afya ya kiakili katika sub-county ya Changamwe, na tuko na hafla hii ya leo kuweza kulaunch AYP strategy ya the year 2024-2029, na ni document ambayo inaangazia yale mambo ambayo serikali ya kaunti ya Mombasa inataka kuweza kufanyia vijana. Tunajua kwamba vijana wako asilimia 60 ya ile population ya kaunti ya Mombasa, na unapata ya kwamba tunaangazia mambo ambayo yanahusiana na mambo ya afya, kuweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo hawa vijana wetu wataweza kukua wakiwa watu ambao wako na afya njema, ambapo tunajua ya kwamba wakiwa na afya nzuri wanachangia katika uchumi wa kaunti ya Mombasa na watakuwa watu ambao hakika wako na manufaa katika hata jamii.
Hata hivyo, vijana wanashauriwa kushiriki kikamilifu na kuelewa maudhui ya waraka ili kuhakikisha kwamba afya yao inaongozwa salama.